Sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza kusema mimi nimekuwa chawa wa mwenyekiti kwa miaka 20, kwa sababu sijawahi kuwa chawa. Sijawahi kuwa chawa, lakini nimekuwa upande wake kwa miaka 20. Miaka 20. Sasa na hata sasa hivi niko upande wake. Niko upande wake katika kuhakikisha tunalinda utamaduni wa chama chetu wa kubadilishana uongozi kwa kutumia chaguzi huru. Niko upande wake, na yeye nafikiri yuko upande wangu. Kuna cha ziada jamani? Mimi nimemaliza. Waandishi wa habari, mimi nimemaliza. Natumaini mtaniacha sasa nikanywe hata maji. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki. Tunahitaji kufanya maboresho katika katiba ya chama chetu. Chama chetu kimekuwa kikubwa sana. Hakuna tena hofu ya kukosa viongozi katika ngazi mbalimbali za uongozi wa chama. Michuano mikali ambayo tumeishuhudia katika chaguzi za chama zinazoendelea ni ushahidi tosha kwamba chama kimekuwa. Katika hatuna budi kurudisha tena utaratibu wa kikatiba wa ukomo wa madaraka katika chama tuliokuwa nao katika miaka ya mwanzo ya chama chetu. Kuweka ukomo wa madaraka katika uongozi wa chama sio tu utaondoa uwezekano wa viongozi wa chama kung'ang'ania madaraka, bali pia kutawezesha kujengeka kwa utamaduni wa kuandaa viongozi wapya wa chama wa kila kizazi. Utaratibu huu utawezesha pia kupatikana kwa mawazo mapya na mbinu mpya katika uongozi na uendeshaji wa chama kwa vizazi vijavyo, ili kuhakikisha chama kinaendelea kukua na kuimarika. Ukomo wa madaraka utapunguza sana, kama sio kuondoa kabisa, upambe na uchawa unaoshamiri pale viongozi wanapong'ang'ania madaraka katika mazingira yasiyokuwa na ukomo wa madaraka. Katika hili ni muhimu tukumbuke tahadhari aliyowahi kuitoa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema yafuatayo kuhusu hatari ya wapambe na machawa. Alisema yafuatayo: kila nilipokuwa nikitaka kung'atuka, walikuwa wakiniambia, Mwalimu, endelea tu, hii nchi ni changa na umeitoa mbali, nchi hii haitaendelea bila wewe. Nami niliendelea hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia zao na hazitaendelea bila mimi kuwepo madarakani, maana walikuwa hawana uhakika kama rais ajaye atawaacha katika nafasi walizokuwa nazo. Ameuliza kwamba mimi ni rafiki yake Mchungaji Msigwa. Huyu anayetukana chama, anatukandia, anafanya kila aina ya nini. Kwa nini sijamkana hadharani? Nilifikiri niliwahi kumkana hadharani siku moja. Sikuwahi kufanya hivyo jamani. Nilisema hivi, kwa vile amehamia huko, itabidi tukabiliane. Nakumbuka nilisema maneno hayo. Lakini nilisema vile vile kwamba hayo maneno aliyokuwa anayazungumza hayo yajibiwe. Nilisema hivyo vile vile. Na nikasema vile vile kwamba huyu jamaa alikuwa rafiki yangu sana. Ndio ukweli wa Mungu. Ndio ukweli.
Mtasema hakuwa rafiki yangu kwa sababu nimekimbilia na nini? Nilisema kuondoka kwake kumeniuma sana, kwa sababu najua sawa sawa, amehamia huko. Mimi kama rafiki yake nimeumia sana. Kuna marafiki zake wengi ambao sasa wanajifanya hawakuwa marafiki zake. Mimi nimesema alikuwa rafiki yangu. Sawa sawa. Amehamia huko, takukabiliana. Sawa sawa. Sawa sawa jamani. Kuna kipi cha kusema zaidi kuhusu Mchungaji Msigwa? Kipi? Na pengine ili watu waelewe kwa nini rafiki yangu, hebu fikirieni nilivyopelekwa Nairobi. Mimi sikuwa naona, ila wameniambia waliokuwa wanaona. Yeye alishikilia chupa ya damu, mwenyekiti ameshikilia, anahangaika na mtungi wa gesi. Sawa sawa. Ndio hivyo, sawa. Sasa mnataka nisemeje? Nataka nisemeje kwa watu wa aina hiyo? Nisemeje? Ni tukane ile mshenzi kabisa huyu, hana maana yoyote na hajawahi kuwa na maana yoyote. Haiwezekani. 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 Kuondoka kwake kumetuumiza wengi. Kaka yangu mkubwa aliniandikia message, akaniambia nimesikitika sana juu ya Mchungaji Msigwa kwa sababu kwa rafiki yetu. Sawa sawa. Lakini ameenda huko, tutafute namna ya kukabiliana naye.